Shida ni ya mtu mmoja ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, ambao kichwa yake sio sawasawa. Anapaswa apimwe kichwa na madaktari, aangaliwe. Na mimi naomba Wakikuyu wale wako hapa wasije wakasikia maneno ya watu ya fitina, wale wanaitwa Munyoro, wale wanaitwa Rigathi Gachagua akiwa kule wa Munyoro, kule Nyeri. Nyeri na Njoro ni tofauti. Mashinda ya Nyeri na mashinda ya Njoro ama Nakuru ni tofauti. Wakikuyu wale wako hapa Njoro ni ya Wakikuyu wa diaspora, na Wakikuyu wote wa diaspora, wawe Njoro, wawe Eldoret, wawe Lamu, wawe kona ile ingine, wanasema Rais William Ruto aendelee kuwa rais kiongozi wetu wa taifa 2027 kuelekea 2032. Ni chache tu ambao wako na fitina wakiongozwa na hiyo mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Na mimi nataka niseme namna hii jameni, hii serikali ya William Ruto ilitengenezwa pamoja na Wakalenjin wote na Wakikuyu wote wakiwa wameshikana, tukaunda serikali ya William Ruto. Na ndiyo maana William Ruto amepea watu ya Mlima Kenya mawaziri wengi kuliko community ile ingine yote. People secretaries ni wengi kutoka Mlima Kenya kuliko kabila ingine yote ile. Ndiyo maana Rais William Ruto akahakikisha kwamba the CEOs, chairman of parastatals, the board of directors, wale wengi zaidi kutoka kwa serikali yake ni wale ambao wametoka Mlima Kenya. Lakini mtu mmoja akishindwa kufanya kazi yake, akiwa na mashinda yake, kichwa yake ikiharibika, kusije kukasemekana ati ya kwamba jamii ati ya Wakikuyu ndio ina hiyo shinda. Shinda ni ya mtu mmoja ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, ambao kichwa yake sio sawa, anapaswa apimwe kichwa na madaktari, aangaliwe. Rais William Ruto akahakikisha ya kwamba naibu wa rais 2022 alikuwa kutoka Mlima Kenya, akakuwa mtu wa tabia mbaya, akakuwa mtu kichwa mbaya, akafukuzwa na wabunge, akashindwa kufanya kazi vizuri na wabunge, akaambiwa aende nyumbani. Rais akasema vile vile hiyo kiti ni ya Mlima Kenya, akairudisha kwa mtu mwingine wa Mlima Kenya anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Sasa niambieni jameni, makosa ya William Ruto ni kujenga mabarabara? Makosa ya William Ruto ni kuleta maneno ya masoko? Makosa ya William Ruto ni kuajiri watu wengi zaidi kutoka Mlima Kenya? Makosa ya William Ruto ni kuhakikisha naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki anatoka Mlima Kenya? Hiyo ndiyo ile makosa you want to punish President William Ruto na kusema ati one term. Tunasema shaitani afanye nini? Shaitani afanye nini? Wale wote ambao wako na hiyo tabia, kichwa yao haiko sawa sawa, na ndio maana wako nyumbani. Ndio maana wanakaa wapi? Nyumbani. Ndio maana wanakaa wapi? Nyumbani. Na sisi tunasema waendelee kukaa wapi? Waendelee kukaa wapi? Kwa hivyo Rigathi Gachagua home, Rigathi Gachagua home, Rigathi Gachagua, Matiang'i home, Matiang'i home, Kalonzo home, Kalonzo, Wamalwa home, Wamalwa home, Sifuna home, Sifuna home, Martha Karua home, Martha Karua home, wote home, wote Purugu home. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Jameni, tunasema William Ruto ni two term, si two term? William Ruto ni two term, si two term? Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Msije mkadanganywa, mambo ya SHA inaendelea kufanya kazi vizuri. Hii mpango ya SHA iko sawa sawa, lakini we are calling upon the county government ihakikishe ya kwamba kuna dawa pale pharmacy. Ndio juu sio juhudi ya rais kuweka ama national government kuweka dawa pale pharmacy, ni bidii Ya county government kuhakikisha kwamba dawa katika mahospitali yetu iko nayo. National government imetengeneza mfumo wa SHA, lakini hata mfumo ya SHA ikiwa sawa sawa na ukifika pharmacy hakuna dawa, utasema SHA haifanyi kazi, si ndio hiyo? Kwa hivyo we are calling upon all the county government in the Republic of Kenya, all our governors, to make sure that drugs or medicine are available in our pharmacies in different hospitals across the Republic of Kenya, because health is a devolved function to a greater extent. Kwa hivyo jameni, tuendelee kushikilia rais, kiongozi wetu wa taifa, anajituma, anawajibika, na nataka kuchukua nafasi hii to congratulate the President of the Republic of Kenya kwa yale ambao alitoa jana, akatoa wito wa taifa, akatuita pamoja kama taifa, wale wako opposition na wale wako opposition, makanisa, civil society, professionals and all, everybody. Akatuita pamoja jana, akasema tarehe 12 mwezi wa 8 ataita kongamano ya kitaifa ili tuweze kuweka msingi ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, ati ya kwamba Kenya is going to be industrialized in our lifetime. Hatujawahi pata rais mwingine ambao ana maono ya aina hiyo jameni. I want to take this opportunity to congratulate the President of Kenya, His Excellency William Ruto, for the vision which he laid down yesterday evening and called all Kenyans of different walk of life, from professionals, academia, the church, the opposition, those who are in government, and the civil society, that a time has come when we have to sit together as Kenyans, not as people from different functions, but as Kenyans. That's chapter 3 of our constitution calls us to do. Tuhakikishe kwamba tunaweka msingi ya kimaendeleo. Rais ametuambia msingi ya demokrasia iko sawa sawa. Leo unaweza ongea maneno yako yote ili ambao unataka kusema. Magazeti inaandika kila kitu ambao wanataka kuandika. Kwa hivyo msingi yetu ya kidemokrasia iko sawa sawa. Rais akatuambia msingi ya kimaendeleo, we are still having some challenges, na lazima tutatue those challenges together as Kenyans. Kwa hivyo mimi nataka nimpongeze kiongozi wa taifa kwa maono yake na tumuombee Mungu amzidishe, aendelee kumpatia nguvu ili apeleke hii Kenya yetu mbele kimaendeleo, istawi, so that Kenya can be an industrialized nation. Lakini jameni, hata kama tunasema hayo, kuna watu ya fitina, watu ya kelele ambao wanachochea wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka kusema nikiwa kona hii ya Njoro, ati ya kwamba Njoro na Nakuru mukae na amani na mshikane jameni, mukae na amani na mshikane. Wale wanakaa hapa Nakuru County, wawe Wakalenjin, wawe Wakikuyu, ni watu ya Nakuru County, ni watu ya Njoro, na tunataka amani iendelee kudumu hapa Njoro. Na nimpongeze huyu mbunge wenu huyu, huyu dada yangu huyu, huyu ni ambassador mkubwa wa amani. Mukae na amani jameni, na mimi na.